Naam, tukisonga mbele, watu wanne wameripotiwa kufariki katika muda wa saa 24 zilizopita kaunti ya Kiambu kutokana na ugonjwa wa kipindupindu. Wakati huo huo, visa vingine 13 vimeripotiwa na kufikisha 286 jumla ya visa vyote vya mkurupuko wa ugonjwa huo, kama tunavyoarifiwa naye Duncan Khaemba.
Katika hospitali ya Ruiru, wagonjwa zaidi wanazidi kuwasili kutafuta ganga ganga ya mganga angalau walaze na matumaini kufuatia mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu kaunti ya Kiambu ambayo yamesababisha vifo vya watu wanne kama ilivyothibitishwa na serikali ya kaunti hiyo.
That was like one who was just corrected unconscious on the road, and he could not express himself, and actually he passed on even before he could get even any details.
Ni hali ambayo inazidi kuzua taharuki huku maeneo ya Juja, Ruiru na Kiambu mjini yakitajwa kuwa sehemu hatari.
13 new cholera cases over the last 24 hours have been identified. Ruiru having 5 cases, Juja 6, Kiambaa 1, Thika Town 1.
Kufikia sasa jumla ya visa 286 vimeripotiwa na kuna hofu vitaongezeka kuambatana na takwimu za saa 24 zilizopita. Waathiriwa kadhaa wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
In Juja 79, Thika 63, Kabete 25, Githunguri 20, Kiambaa 15, Limuru 11, Kiambu Town 10, Kiambaa 15, Gatundu 3, Kikuyu 3, Gatundu North 2, Lari 2, and 2 who are known from where they came from.
Fauka ya hayo, biashara ya kuuza vyakula rejareja imeendelea bila wasiwasi, wachuuzi na wateja wao wakionekana kutokuwa na bugdha.
Our facilities are very ready. We have always been very ready.
Duncan Khaemba, NTV.